Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo, happy Friday. Karibu ni wapashe yale yote ambayo yameweza kutendeka. Rais William Ruto ameingia kwenye vita tena na familia ya aliyekuwa rais wa pili Daniel Arap Moi. Vita vya kisiasa, vita vya kiubabe. 2022 William Ruto aliweza kufukuza familia ya Daniel Moi kabisa kutoka kwa ulingo wa siasa. Lakini tena sasa hivi wameweza kurudi kwenye vita. Je, ni nani ambaye ni jogoo? Naomba niweze kukusomea ili chapisho ambalo limeweza kuchapishwa ndiposa uweze kuelewa kila ambacho ninazungumzia. Dakika chache tu. President William Ruto is once again headed for a political duel with the family of the late President Daniel Arap Moi after KANU chairman Gideon Moi declared his bid for the Baringo seat in the November 27th by-election. Mr. Moi, who lost the seat in 2022 to the late William Cheptumo of UDA, announced his candidature yesterday after weeks of speculation. He will face UDA's Vincent Chemitei and independent candidate Benjamin Jebon, a High Court advocate. The seat fell vacant following the Senator Cheptumo's death in February after a long illness in the last election. Mr. Cheptumo trounced Moi by more than 70,000 votes, cementing UDA's dominance in Baringo. KANU officials said Mr. Moi hopes to ride on growing anti-regime sentiment, particularly after last year's general protest, to stage a political comeback. UDA, however, is banking on Dr. Ruto's influence and the recent appointment, including naming Cheptumo's widow, Hannah Wendo, a gender cabinet secretary, to retain the seat. The minimal poll is expected to be a litmus test for the presidency's party's grip on the Rift Valley region. So ladies and gentlemen, tunaelezwa kwamba William Ruto sasa wataenda kukwaruzana na familia ya Moi tena. Kivipi? Familia ya Moi wameweza kumpendekeza Gideon Moi kwenda kugombea kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo baada ya seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo kufariki mwaka huu mwezi wa pili. Sasa baada ya William Cheptumo kuweza kuaga dunia, William Ruto aliweza kuamua kumchagua mke wake William Cheptumo kama waziri wa ajenda ili wananchi wa eneo la Baringo waone kwamba William Ruto amewajali kwa kuweza kuwapea kiti cha uwaziri, wasiende kumpigia mtu mwingine kura. Lakini hilo halijaweza kumzuia Mr. Gideon Moi asije akagombea. Gideon Moi amesema kwamba yeye anataka kuendesha kampeni zake kwa kuangalia yale ambayo Gen Z yaliweza kuwafanya wakaandamana, mfano kama uongozi mbaya. Namba 2, serikali ya William Ruto ni ya wizi wa pesa. Namba 3, serikali ya William Ruto ni ya kuua vijana. Namba 4, gharama kubwa ya maisha. Hayo ndiyo Bwana Gideon Moi amesema kwamba atayaweka kipaumbele ili kuweza kuhakikisha kwamba anapiga kampeni zake. Tayari Gideon Moi ameanza kampeni. Jana alitua Baringo na akaanza kampeni kama hizi. Gideon Moi ameweza kurejea kwenye ulingo wa siasa Siku chache tu baada ya speculations kutolewa online kwamba William Ruto alikuwa anamtafuta Gideon Moi waweze kushirikiana aingie kwenye serikali ya broad based government. Lakini sasa inaonekana kwamba Gideon Moi alikataa ombi la William Ruto kwamba aweze kuingia kwenye serikali ya broad based government. Na lengo kubwa la Rais William Ruto kumtafuta Gideon Moi aweze kuingia kwenye serikali ya broad based government haikukuwa eti kwamba anampea kazi, haikukuwa eti kwamba anamtafutia kazi sasa Gideon Moi anateseka. Hapana, alikuwa anataka kuweza kupunguza upinzani katika kura za Novemba, by election, uchaguzi mdogo wa Novemba. William Ruto alikuwa anataka huyu mgombea mpeperusha bendera wa chama cha UDA mwenye anaitwa Vincent Chemitei aweze kukua unopposed, yani akuwe amechaguliwa bila ya kupingwa. Lakini sasa unaona Gideon Moi amekataa hilo ombi na ameingia kwenye siasa. Niliweza kuliona hilo jana kabla Gideon Moi hajaweza kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha useneta, baada ya kuweza kuona chama cha UDA kikimshambulia Gideon Moi kwamba oh, sijui gazeti lake la The Standard linachongoa serikali ya William Ruto, oh, sijui wanachukia William Ruto. Hapo ndipo niliweza kung'amua kwamba mambo si mazuri. So Moi ameweza kurudi sasa, watakuwa wanamenyana na William Ruto eneo la Rift Valley. Rift Valley waliweza kumpigia William Ruto kura kwa wingi sana, na mnakumbuka uchaguzi uliopita Gideon Moi alikuwa anamuunga Raila Odinga mkono. So tunataka kuweza kuona sasa, kwa sababu William Ruto ataenda kupiga kampeni upande wa Baringo ili kuweza kuomba wananchi wa Baringo wamchague candidate wa chama cha UDA. Vile vile Gideon Moi tutaona marafiki zake wakitoka Nairobi wakienda mashinani kuenda kumsaidia kukampeni ndiposa aweze kushinda hichi kiti. Sasa huu utakuwa ni mtihani kwa William Ruto. Endapo Gideon Moi atashinda hichi kiti, bila shaka utaanza wewe mtazamaji wangu utaanza kung'amua kwamba ushawishi wa William Ruto umeanza kuyeyuka hata eneo lake la Rift Valley, kutokana kwamba uongozi wake umeweza kuwachosha wananchi. Maandamano ya Gen Z unajua hayakukuwa eti kwamba ni ya kuweza kupinga serikali ya William Ruto, bali yalikuwa ni ya kutaka mabadiliko. William Ruto aondoke kwa sababu ufisadi umeweza kukithiri, mauaji, uongozi mbaya, madeni ambao wanakopa, kuna maendeleo. Hayo yote hayo sasa ndio Gideon Moi anataka kutumia kuweza kuingia mashinani kupiga kampeni ili kuweza kuona iwapo ataweza kushinda. Katika uchaguzi uliopita William Ruto alifanikiwa kufukuza familia ya Moi kwenda nyumbani kabisa. Gideon Moi alikuwa anagombea kiti cha useneta, akafukuzwa, hakupata, na William Ruto alimfukuza. Kaunti ya Nakuru kuna mtoto wa Moi mwenye alikuwa anagombea kiti cha ubunge. William Ruto alimanage kuhakikisha kwamba huyo mtoto wa Moi hatashinda hicho kiti. So familia ya Moi ikarudi nyumbani kabisa. Hakuna mtu ambaye anawawakilisha kwenye ulingo wa kisiasa. Anyway, ni nani ambaye atakuja kushinda hichi kiti? Bana Gideon Moi alikataa ombi la William Ruto kwamba aweze kuingia ndani ya serikali, na badala yake akasema kwamba wacha tuende kwenye uchaguzi tuweze kuona jogoo ni nani. Kati ya Gideon Moi wa KANU na William Ruto mwenye atakuwa anapigia kampeni Vincent Chemitei wa chama cha UDA, ni nani ambaye atakuja kushinda kiti cha Baringo County? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali kumbuka kupiga subscription.